Msanii wa hapa nchini Kenya, msanii Bahati ameweza tu kuweza kupay last tribute kwa msanii mwenzake ambaye pia aliweza kufariki hapo jana akiwa hospitalini, Betty Bayo, ambaye pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakifuatilia pale katika social media, kitu ambacho pia kiliweza kufanya tu ama kumpelekea tu kifo chake Betty Bayo, kwa sababu tu inasemekana kwamba aliweza tu kuweza kugonjeka wiki moja hivi baada tu kuweza kupatikana na kansa ya damu. Mwisho wa siku tu akapelekwa hospitali. Kwa bahati mbaya tu amekuwa akitibiwa na akaweza kupass on, kitu ambacho pia kiliweza kutangazwa hapo jana na familia yake ama kuweza confirm tu ya kwamba Nairobi Hospital kwamba aliweza kufariki kule. Na baadhi ya wasanii mbalimbali wamekuwa tu waki pay tribute ambao pia imeweza kumhusisha tu msanii Bahati pamoja na Diana Bahati. Kumbuka tu mara nyingi tu zaidi watu wengi tu zaidi wamekuwa wakimuingilia msanii Bahati wakati wowote tu ana pay tribute, watu wengi wakisema tu ya kwamba sasa hivi ama pale katika comment watu wengi walikuwa wanasema tu sasa hivi msanii Bahati anatafuta picha ambayo pia alikuwa amepiga na Betty Bayo ili tu aweze kupost, kwa sababu si mara ya kwanza watu wengi sana kuweza kumuingililia msanii Bahati wakati ambapo pia ana pay tribute yoyote. Tuliweza kuona wakati wa Shalkido, tukaweza kuona wakati wa Raila Odinga, na sasa hivi tu wakati Betty Bayo ameweza kutuacha. Pia watu wengi tu zaidi wameweza kuendelea kumwingilia Bahati pale katika mitandao za kijamii, wakimwambia tu ya kwamba hangempost kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho pia watu wengi tu wanafikiria labda mara nyingi Bahati anatumia tu kuweza kutrend, kitu ambacho pia yeye mwenyewe aliweza kusema tu ya kwamba yeye hafanyi kitu yoyote ama hawezi tumia kifo wa mtu ili kuweza kutrend, kwa sababu ni kitu ambacho pia wakati anapost hata yeye kinamuuma zaidi, na anajaribu tu kuweza kushow love ama kuweza kuonesha tu kwamba yuko pamoja na watu ambao pia wanaomboleza na sio tofauti ambao pia watu wengi tu zaidi wamemwekea pale katika social media kusema tu ya kwamba most of the time labda anapost kitu ili kuweza kutrend. Na kumbuka tu msanii Bahati ni mmoja wa wasanii ambao pia wameweza kupay last tribute, ikiwemo tu wasanii wengi wa gospel hapa nchini Kenya, ikiwemo Guardian Angel, ikiwemo Mercy Masika, wameweza kupay last tribute kwa aliyekuwa gospel artist Betty Bayo, ikiwemo tu Prophet Kanyari ambaye pia alikuwa ex wa kwake, ambaye pia anaendelea sasa hivi tu kushughulikia issue nzima pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu kila kitu anafanya anaenda live na anaonyesha kwa sababu hivi leo tu alikuwa anaenda kwa Nairobi Hospital kuweza confirm pia kitu ambacho pia familia yake tu imeweza kumruhusu aweze kufika kule, na ni issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wanafuatilia pale katika mitandao za kijamii baada tu ya aliyekuwa gospel artist Betty Bayo kuweza kufariki. Ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow, tukipata update zaidi tutakuwa tuna ku-update kwenye YouTube channel ya kwetu, na make sure umesubscribe.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band, and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.